Tunapoenda kuhitimisha sasa, ninaomba nitumie nafasi hii tena kushukuru sana uongozi wa Ngorongoro. Kuna ndugu yetu pale alinipokea toka juzi, yuko pale, ila jina naona nimelisahau kidogo. Lakini pia dada Joyce na wengine wengi ambao tumekuwa pamoja toka nilivyofika, sina budi kusema ni asanteni sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kiukweli ametupatia afya njema na hatimaye tunahitimisha tukiwa wazima na salama. Sina mengi ya kuzungumza kwa upande wa serikali, niseme tu kwamba nawashukuru kwa kuendelea kutuunga mkono na pia niendelee kushukuru kwa mwaliko huu. Ninaamini basi wakati mwingine labda mtaendelea kunialika nitakapoandaa tena kitu kama hiki.
Hivyo tuchukulia ulemavu sio kuonekana kama ni kitu ambacho ni kituko, ni kitu ambacho cha kawaida. Ndio maana dunia au Umoja wa Mataifa imeridhia mwaka 2007 na mimi nikiwa pale UN kuridhia haki za watu wenye ulemavu, haki katika elimu, haki katika afya, mazingira. Lakini mwaka 2014 Umoja wa Mataifa imeridhia haki za walemavu na utalii, disability and tourism. Sasa pengine Ngorongoro mtasema hawa wamekuja kufanya nini hapa? Sisi tumekuja kikazi zaidi. Tumekuja kikazi kwa tumekuja kutangaza kwa Tanzania yenye ulemavu na watalii inawezekana. Na baada ya kuridhia wenzetu Kenya, Uganda, Namibia, nchi mbalimbali wamesharidhia tayari. Na ndio maana tukasema na sisi tunataka turidhie na mtambue ujio wetu hapa kuwa tunayo haki kama walivyozungumza naibu kamishna kuwa tumepokea ugeni mwingine, lakini ilikuwa sio kwa walemavu. Sasa hivi na imani kwa mtaanza kupokea walemavu kwa vile tunautangaza utalii wetu kwa mikakati rasmi kuhakikisha walemavu wanakuja kuviona vivutio vyetu. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2016 tukiwa pamoja tulikuwa wote UN. Mwaka 2017 tulikuwa wote UN. Mwaka 2018 tulikuwa wote UN. Tukienda pale UN tunakwenda katika mikutano na event. Tumefika katika event wanatangaza come to Kenya and visit Ngorongoro, Kilimanjaro, Serengeti and Zanzibar. Tukajiuliza hawa wanatangaza mbona vitu hivi viko Tanzania? Wakasema kwa vile nyinyi mje ampromote na mfanye marketing, na ndio maana tunaitangaza Kenya. Na mwaka huu umefanyika uchaguzi maeneo yenye vivutio na utalii, amechaguliwa balozi wa utalii duniani kutoka Kenya, Mr. Balala. Ina maana kama Tanzania tungejitangaza kwa muda mrefu vivutio vyetu hivi, ingekuwa ni tija kubwa katika masuala ya tourism and disability. Hivyo ujio wetu muone kama ni ujio wa mtu wa kawaida. Hakuna mahali popote ambapo ataachwa mlemavu. Mlemavu ana haki kama watu wengine. Unawezekana ukawa wewe sio mlemavu. Wanalugha wanazungumza walemavu. Availability, ability without availability or disability. Narudia tena. Ability without availability, you are disability. Nobody should be left behind. There is nothing about us without us. Hivyo tuko katika pamoja, ni lazima muitambue. Na ninaiomba Ngorongoro, sisi walemavu ni haki yetu ya msingi kuja hapa. Na ndio maana serikali imeridhia kuja kwetu hapa kama walemavu na kufanya documentary. Nia na madhumuni hii documentary tunaifanyia hapa Ngorongoro, mngeipromote nyinyi ikitumia gharama kubwa sana. Lakini kwa vile sisi tumekuja kama wenyeji wa kuja hapa, imetuwea rahisi kufanya hii promotion, na hii promotion hatuiachie hapa, tunaipeleka Umoja Mataifa na katika Global Summit zote tutakuwa tunapeleka taarifa zetu kama Tanzania inawezekana kwa kuweza kuwaleta watalii walemavu. Na muangalie mazingira ambayo itabidi muiangalie. Kwanza, njia zetu za kupita. Nimefika pale nikitaka kuanguka. Ina maana kutoka sasa muangalie, je, accessibility katika mazingira haya yamo? La pili, vyoo lazima pajulikane vyoo gani wanakwenda kukaa, wanaenda kutumia watu wenye ulemavu. Pawepo na wheelchair in case anakuja mtalii amepata matatizo, basi anapokelewa na wheelchair. Lakini la tatu, customer care, huduma ya kumuhisi yule na yeye kama ni mtu mwenye haki kama mtu mwingine, lazima muitambue. Unajua si rahisi kutambua hii kitu mpaka ibidi, itachukua muda kutambua. Itachukua muda, tutaendelea kuelekezana na mtambua kama hawa nao wana haki kama watu wengine. La mwisho, Mimi kwa vile nilikuwa mdau ambaye naijua sana maeneo haya, napenda sana tuangalie vitu vingi ambavyo mnavifanya hapa, mwashirikishe wabunge au muingie katika RCC. Hii RCC itatoa maelezo mengi, changamoto mlizokuwa nazo, ili mnapokuja kule tujue kuna moja, mbili, tatu. Hii itatusaidia hata sisi wabunge tukienda kule tutakuwa na uwezo wa kuzungumza vitu vingi vya mazingira. Tumeona huku Crater mazingira yake yamekaa vibaya, na baada ya muda hata haya mambo mnayoyaona itakuwa ni magumu, maji yatatoweka, na yakitoweka maji na maana hata wanyama watakuwa kule chini hakuna. Hivyo kuna vitu ambavyo vingi ambavyo inabidi tupeane ushirikiano. Tukipeana ushirikiano itatusaidia na sisi tunapotoka hapa kwenda kutangaza utalii hasa kwa undani wake. Tumeona mazingira mengi yanaanza kubadilika, uoto wa asili, na mimi kama mnavyonijua ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira na wanyamapori ndani ya bunge toka mwaka 2007. Hivyo mambo mengi mtakayoniambia mimi ni vitu ambavyo kwangu ninavipigia kelele na ninavizungumza kwa kutaka nchi hii ikiwa na mazingira mazuri, hata utalii utakuwa mzuri na mapato yatakuwa mazuri. Tumuenzi mstaafu wetu marehemu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliyasimamia kikamilifu mpaka leo unaona mambo haya yanazidi kuwa vizuri. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu amrehemu, na rais wetu John Joseph Magufuli, yeye yuko katika mstari wa mbele kwa uzalendo wake kuhakikisha pato la taifa linaingia katika uchumi wetu. Mapato yatakayopatikana Ngorongoro yatawasaidia watu wengi, yatasaidia kujenga mahospitali, mashule na hata walemavu. Tukiomba wheelchair kwa ajili ya walemavu, maana kuna walemavu wanatambaa sasa hivi. Sasa haiwezekani tena kumuona tena mlemavu anatambaa. Tunataka kila mlemavu awe na yeye anajisikia katika nchi yake, ili pato linalopatikana katika Ngorongoro lisiwe la watu wachache, lisaidie na makundi maalum ambao ni walemavu.
Lakini kwa hizi siku mbili tatu tulizo kuwepo hapa tumejionea mengi, na mojawapo tu ambalo mimi ningependa kulizungumza na kuwapongeza, kusema ukweli, ni concession fees ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kuongeza pato. Lakini tozo zile ambazo kwa kweli kumbe nimekuja kugundua kwamba kule Olduvai kunaingiza fedha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa hilo tunawapongeza na tutaendelea kuwa mabalozi. Sasa hivi watu wakizungumza pale awali bungeni tulishawahi kubishana sana, watu wakasema watalii watakimbia, hawatokuja, lakini kumbe ni uongo. Watalii bado wanahitaji sana kushuhudia yaliyopo na wameona, na tumeshuhudia kwa macho yetu magari yanayoingia Kreta. Kwa hiyo utalii umepamba moto. Niwapongeze sana kwa hilo. Najua mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini nyinyi inaonyesha kwamba nyinyi ni wazalendo namba moja. Niwapongeze kwa pato linaloendelea kukusanywa hapa, ndio hilo linalokwenda kujenga barabara, vituo vya afya, lakini pia inakwenda kusaidia sehemu mbalimbali ambayo sisi Watanzania tunahitaji. Na tumemuona rais wetu jitihada anazozifanya katika kutuletea maendeleo. Kwa hiyo tumuunge mkono. Hii nchi ni ya kwetu, hakuna atakayekuja kuijenga kama sio sisi.
Kwetu sisi tunajivunia kwamba tumepata ugeni maalum, ugeni ambao sio tulivyozoea. Kwa hiyo kwetu sisi kama Ngorongoro tumechukulia hili jambo kwamba ni jambo la kihistoria, ni jambo zuri, ni jambo jema, na tunaamini kama mmefurahi basi mtapanga tena kuja wakati mwingine. Kwa hiyo najua waheshimiwa wabunge wako hapa, wameona changamoto tulizonazo, changamoto katika nyanja mbalimbali, miundombinu, hali ya hewa na mambo mengi ambayo pengine sisi tunafikiri kwa sababu wabunge wako na sisi na wanatusemea katika vikao mbalimbali vya kiserikali, vya kibunge na kadhalika, wanaweza pia wakayasema au wakatamka hizo changamoto mbalimbali zilizoko na kuweza kuona labda pengine kutoa ushauri kwamba serikali ifanye nini ili kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambayo ni eneo mseto ambalo lina wanyamapori, lina binadamu, lakini lina maliasili, Na wakati huo huo tunapenda utalii. So ni eneo ambalo kidogo lina changamoto zake ukilinganisha labda na hifadhi zingine za taifa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wanaweza wakapendekeza au wakatoa maoni kwamba ni nini kifanyike ili uhifadhi endelevu uendelee kuwepo, lakini jamii iendelee kufaidi na watalii waendelee kupata experience ya vivutio ambavyo tuko navyo ndani ya eneo letu. Ngorongoro itakuwa tayari tena kuwapokea wakati mtakapopanga, mtuarifu in advance ili tujipange vizuri zaidi. Asanteni sana.
Kutoka TANAPA Tunga, dada Joyce, viongozi wote, wasaidizi wetu pamoja na madereva. Kwanza kabisa, kabla sijashukuru, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama walivyowatambulisha, naitwa Rita Kabati, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, lakini ni balozi pale bungeni watu wanaoishi na wenye ulemavu, kwa sababu kwanza kabisa ninaamini kwamba sisi wote ni walemavu watarajiwa, lakini vile vile huwa nasema siku zote mimi kwamba ni bora mwenye ulemavu unaoonekana kuliko ule mwenye ulemavu usioonekana, kwa sababu ule usioonekana pengine ni mbaya zaidi. Na huwa wanasema kwamba binadamu siku zote hajaumbwa amekamilika, na ndio maana sisi sote tuko sawa na sisi sote tunahitajiana. Na toka niwe balozi sijawahi kujutia, kwa sababu kwa kweli Mwenyezi Mungu amekuwa akitoa baraka nyingi sana na watu wote wao wanashangaa. Lakini niwapongeze sana wabunge ambao wanawakilisha watu wenye ulemavu bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti na Katibu na Mheshimiwa Waziri wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana. Na sasa kwa sababu wako wachache, basi kuna ambao tulijitolea na sisi kwenda kuungana nao kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanasemewa kwa sauti kubwa. Na ndio maana leo hii niko huku. Baada ya kusema hayo, kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kwanza kutoa shukrani kubwa sana kwa mamlaka ya uhifadhi wa Ngorongoro, lakini vile vile kwa sababu leo ni mwisho, nishukuru sana pia TANAPA, KINAPA, tusisahau dada Joyce amefanya kazi kubwa sana. Pia tuwashukuru sana Mauri Tours ambao wameweza kutufikisha mpaka siku hii ya leo. Tushukuru na viongozi wote ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine wamesababisha leo hii tukawepo hapa, na kazi ambayo tumeifanya tumeandika historia. Mimi katika maisha yangu sijawahi kujua kwamba naweza nikapanda mlima Kilimanjaro, lakini sikuwahi kujua kama nitakuja kufika katika vivutio vikubwa vya nchi hii ambavyo nimeweza kuvifikia kupitia watu wenye ulemavu. Kwa nina imani kabisa kwamba kwanza kabisa serikali hii ya awamu ya tano inatenda haki kwa watu wote, kwa makundi yote, na ndio maana kila mtu kupitia rasilimali tulizo nazo nafikiri zitatufaidisha watu wote. Kwa hiyo ni lazima kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe.
Tuko hapa kwenye makumbusho ya lipogunduliwa fuvu la mtu wa kale kabisa na Dr. Leakey. Niko na dadangu kutokea Zanzibari. Tukumbushe jina alafu tuambie umejisikiaje siku ya leo kufika kwenye makumbusho haya ambayo tumekuwa tunayasoma miaka mingi kwenye vitabu.
Jina langu Abeida Rashid, mkurugenzi idara ya watu wenye ulemavu, ofisi ya makamu wa pili wa Rais Zanzibar. Kwa kweli nimefurahi kufika hapa kwa sababu sijategemea katika maisha yangu kama nitakuwepo hapa. Kama unavyosema history tumeisoma na leo nimekuja kuona mwenyewe ili fuvu. Kwa kweli naambia Watanzania wakaribia sehemu hii. Kwa kweli ina maajabu mengi, tumeona mambo mengi na mwisho tumefikia hapa kuangalia jinsi gani hii Olduvai ilivyo na historia yake. Kwa hiyo nafikiria sina la kusema isipokuwa naisifu Tanzania. Tanzania nchi nzuri, na Tanzania wote tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo na tutembelee hivi vivutio. Kwa kweli nimefurahi sana, na pia nimeona sehemu ambazo Wamasai wanaishi, ambapo maswali mengi nilikuwa najiuliza wanakula nini, yani nikiangalia sisi tunaotoka huko na huku kuna maisha yako tofauti, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo nafikiria binadamu yote popote unaweza ukaishi na kuadapt yale mazingira.
Okay, tukushukuru sana. Ngoja tuone historia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.